Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo ambacho ametujalia siku ya leo. Naamini kwa maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya, kwa ubora wa timu ambayo tuko nayo, nyongeza ya benchi la ufundi na support kubwa ambayo mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans wanaitoa, basi ipo siku inshallah tutajaliwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa leo, kwa hichi kidogo tulichokipata, tunasema alhamdulillah, tunajiandaa na mchezo wa JKT Tanzania. Kuhusu kocha Said Ramovic, jambo lake limeshamalizika, ameshaondoka kwenye klabu yetu, si sehemu tena Young Africans, ameshakuwa na maisha yake na sisi habari zake na yeye zimeshamalizika. Klabu hii ina miaka 89 na tarehe 11 inshallah tutakwenda kutimiza miaka 90. Maana yake umri huu ni umri wa mtu mzima kweli kweli, ambaye ameshapitia vitu vingi, ameshaona mengi, ameshapitia kwenye changamoto za kila namna. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele kwa sababu malengo ni kupata pointi tatu kwenda kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hadithi ya Ramovic imekufa jana baada ya sisi kumtangaza kocha mpya.
Kwa namna ambavyo sasa hivi goli sita hizo zinaweka kileleni mwa ligi kuu ya NBC kwa sasa, pengine tutegemee nini hasa zaidi katika mkono unaofuata kutokea kombe hili
Sisi dhamira yetu hatujaweka wakificha, dhamira yetu iko wazi kabisa. Kama Yanga tunataka kutetea ubingwa wetu wa ligi. Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya kwenye mechi zetu ni matokeo ya maandalizi ya mikakati ya kuelekea kwenye mpango huo ambao tumeuseti. Niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans, tubakie kwenye focus yetu, tubakie kwenye dhamira yetu. Vita ya msimu huu sio vita rahisi. Maadui wapo kwenye kila pande na tunachukiwa pengine kwa sababu ya ubora wetu na watu wengi ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tuzidishe umoja, tubakie na nguvu nzuri, tuweze kupambania ubingwa wetu msimu huu. Ubingwa wa msimu huu nilishawaambia mapema utakuwa ubingwa mgumu kweli kweli kuliko misimu mitatu iliyopita, na inaanza kuonekana ugumu wake. Kwa hiyo naamini wanachama na mashabiki wa Yanga wanaona na wanakuja kwa wingi kuiunga timu yao. Sasa hivi mechi inaweza ikamalizika Young Africans akaibuka tu mchambuzi, Yanga imeshinda goli 6, akaja akamchambua mchezaji mmoja akaanza kumponda. Inatokea kwa sababu Yanga ndiyo content na lazima uiseme. Kwa hiyo mtu anaacha kujadili goli 6 anakuja kujadili mchezaji mmoja. Kwa hiyo ndio inabidi wanachama waanze kuzoea na wajue maadui zetu. Hicho ndio kipindi ambacho wataonekana kwa wazi kabisa, kwa sababu lengo lao ni kutukwamisha. Sisi tukiwa wamoja, Mungu atakuwa na sisi na tutatetea ubingwa wetu inshallah.
Pengine kocha ameingia leo, kocha mpya, tutegemee kumwona kazini rasmi lini?
Kocha tayari ameshaanza kazi Sheikh, baada ya kuingia asubuhi leo kutoka Algeria. Naona Singida wanalalamika, lakini kocha ametoka straight kutoka Algeria, ameingia leo. Alivyoingia leo amekwenda kwa viongozi, amekwenda kumalizana na tukapost kwenye peji yetu kwamba hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo akatoka hapa akaenda Avic Town. Hiki ambacho mmekiona cha goli 6 leo ni salamu tu aliitoa kwa wachezaji. Kwa hiyo tunaamini akianza kufundisha balaa itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo leo ni matokeo ya kuwasalimia tu, good afternoon, wakajibu good afternoon coach, akamwambia endeni kwenye mechi, ndio 6 zimepatikana. Kwa hiyo akianza kufundisha naamini tunaweza kuongeza zaidi kiwango cha magoli. Kwa hiyo kazi imeshaanza immediately baada ya sisi kumtangaza.
Kwa utaratibu wa Singida, pengine wameleta mabarua yoyote kwa
Singida Black Stars nimeposti kitu kwa nia njema tu. Singida ni klabu ndogo ambayo inajijenga vizuri. Wanatakiwa wabakie kwenye focus yao. Kocha kuondoka timu moja kwenda timu nyingine ni kitu cha kawaida kabisa duniani. Hata sisi Yanga kumchukua kocha ni matokeo ya kocha wetu kuchukuliwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa klabu kama Singida itakiwa ibakie kwenye focus yake. Kama wanahisi kuna utaratibu, kuna mambo hayakuwa sawa, basi wafate miongozo ya kudai haki zao. Yanga haiwezi kujibishana na timu kama Singida kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari. Kama wanahisi kuna haki tumewakosea, wafate taratibu, tutakwenda kukutana huko. Yanga huwezi kuikuta kwenye social media ikibishana na timu aina ya Singida. Nilichowashauri Singida, wanatakiwa wajue hivi vitu. Unajua ni wageni, kwa hiyo tuwashauri wavielewe hivi vitu. Kocha kuondoka sio kitu cha kawaida. Hapa katikati kina Kasongo walikwenda kumkopa kocha Tanga na hakuna mtu yoyote aliyezungumza. Pakawa pana kocha wa senior team anafundisha timu Dar es Salaam, anafundisha timu Tanga, na wachambuzi wakasifia kwamba ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo si jambo jipya, yani Wasingida wasijisikie unyonge. Bora sisi tumemchukua kwa taratibu. Kuna watu walikopa kocha Tanga na watu walikaa kimya. Kwa hiyo sasa hivi Singida wanaingizwa kwenye ajenda.
Ya hawa kina Kasongo wanaingia kwenye ajenda, wanaanza na wao kupanic, wanaanza kuzungumza vitu vingi. Wanatakiwa waweke focus yao kutafuta mwalimu mwingine kama sisi tulivyoweka focus yetu kutafuta mwalimu mwingine. Majibishano yao mitandaoni yanawatoa tu kwenye focus. Klabu kubwa kama Yanga haiwezi ikafanya kitu ya kurupuka. Chuma kimekuja kimekaa pale na kitafundisha kwenye timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri. Maswali na huyu tu leo.
Ali Kamwe, dirisha dogo mlimsajili mchezaji, wananchi bado hawajamuona Ikanga Speed, Ikanga Speed.
Haya, asanteni. Mchezaji gani? Ushampa jina? Ikanga Speed.
Wananchi wanamuita hivyo.
Sawa. Jonathan Ikangalombo, kwa mujibu wa kile ambacho alikuwa anakizungumza Said Ramovic, alikuwa anasema bado fitness yake haijafika kwenye level ya fitness ambayo timu ipo. Hapa nifafanue kidogo ili watu wapate uelewa. Unaposikia mchezaji hajafika fitness ya timu, maana yake kuna program timu walikuwa nayo. Sasa hiyo program imeonekana imekimbia zaidi kuliko fitness ya mchezaji. Ukimlazimisha mchezaji huyu acheze kwa haraka, unamweka kwenye hatari ya kupata majeraha. Sisi tunataka tunufaike zaidi na Ikangalombo, tunufaike zaidi na quality yake. Kwa hiyo tumemwacha awe fit vizuri, ana program maalum za kujiandaa na tunaamini siku na wakati mipango ya mechi ikimhitaji, mwalimu atampa nafasi na wanayanga watakuja kuenjoy.
Clement Mzize kufunga goli sio story hivi sasa.
Ni top scorer eh? Sasa hivi ana goli ngapi Clement Mzize? Ana goli 9. Maana yake ndiyo top scorer. Hapo hakuna la penalty hata moja. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kafunga magoli yote kwa uwezo wake Clement Mzize. Ni mchezaji wa viwango vya juu, daraja la juu, na hizi goli zikifika 10 maana yake thamani yake inatoka pale kwenye 5 inaenda kwenye 10. Utaratibu tu wa kawaida. Kwa hiyo ambao mnawasiliana na Wydad ni vyema mkawa mnatuma hizi taarifa. Maana mimi Kiarabu sijui. Kwa hiyo anayejua atawatumia kwamba zikifika 10 inakwenda bilioni 10. Ndio utaratibu. Zikifika 20
Kwa ukifika dau mtawachia.
hii ni klabu ya mpira sasa. Mchezaji yote ambaye atafika kiwango ambacho tunahisi anatakiwa atoke, na kwa maslahi ya klabu na kwa maslahi ya mchezaji atoka. Sisi Yanga tulimtoa Fiston Mayele akiwa top scorer, one of the best striker in Africa. Tulimtoa sisi baada ya kuona player anataka kudevelop aende mahala ambapo anaamini anaweza kuperform zaidi, tukamruhusu, tukachukua chetu, akachukua cha kwake, maisha yameendelea. Kwa hiyo hata Mzize fursa ikija ambayo tutaona kwa zote mbili ni nzuri, tutamrelease aende akatafute riziki yake.
Hizi salamu za goli sita, mbona kama mnataka muwatisha vilabu vingine?
Hatumtishi mtu. Kama watu wana wasiwasi basi watuachie nafasi ya kwanza, ila kama hawana wasiwasi tuendelee kushindana. Sisi malengo yetu ni kurudi nafasi ya kwanza na kuchukua ubingwa wetu. Kama hizi goli nyingi zinawakwaza, wanachoweza kufanya ni kuita kikao timu 15 wakamshauri aliyekuwa juu kwa maslahi mapana ya wao ashuke, tukae juu ili vipigo vipungue. Lakini kama atang'ang'ania, na sisi tutang'ang'ania kukoleza gia huku chini mpaka tutakapofika pale inshallah. Na uzuri hiki ni chumba cha sindano, ni siku tu na saa, huwezi kujua machungu yake mpaka ambako utapoumwa ukaelekezwa uingie kwenye hichi chumba. Kwa hiyo ambao wanahisi ni utani, wanahisi Yanga tunatania au Ken Gold ni dhaifu, wanatakiwa wajue hiki ni chumba cha sindano. Siku na saa itafika, utaumwa kichwa, utaletwa na daktari atakutibwa, wala hakuna haraka.
Wanasema mnakaa kileleni kama status ya WhatsApp.
Na hicho ndicho ambacho kinatufanya tuongeze juhudi, tukae kwenye nafasi yetu. Unajua club kama Young Africans sasa hivi yenyewe inatambulika kama bingwa mtetezi, na kimahesabu tukishinda mechi zetu zote sisi tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hatuna haraka, tunaamini kwenye kupambana kwenye kila mchezo tupate matokeo mazuri. La mwisho na la msingi ambalo hamniulizi na ninajua mnafanya makusudi, goli 6 za leo hapa mlizoziona hazina mbeleko ya kanga wala kitenge, ni clean, zimefungwa goli 6. Sasa tulaleni, tusubiri kesho.
Unamaanisha nini Ali?
Asanteni.